Angalia haraka haraka, ukilala ukiamka unagundua kwamba Rwanda ni nchi ndogo kuliko Tanzania, lakini pia wanasema kila siku visit Rwanda. Ukienda PSG pale wachezaji wakubwa pale wamepita, kina Lionel Messi, kina Neymar dos Santos na wengine kibao, kina Mbappe. Arsenal ile pale miaka yote wako pale. Visit Rwanda always, kila siku visit Rwanda. Sisi tuna vitu vingi sana. Sasa mnaanza kuona kwamba kuna sababu hasa kuwekeza nguvu katika masuala ya michezo na sisi kuitangaza Tanzania, maana kuna vivutio vingi vya utalii bado havijafikiwa. Kuna kila aina ya kuvutia hapa.
Ndio maana nakwambia ni swala tunatakiwa twende tukalizungumze. Tulishafanya huko tulikotoka, watu wanasahau tulishafanya udhamini Sunderland sisi. Lakini sasa kupanga ni kuchagua. Wenzetu ilikuwa kwenye mpango wao wa muda mrefu, kulingana na mahesabu yao, wanajua wanachokipata, na sisi tuna wakati mwingine ni kujifunza pia. Kwa na sisi tumeona hili ni jambo kubwa, lina matokeo. Tunajaribu kuangalia mkakati wetu wa namna ambavyo tutatumia michezo kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo ni jambo jema, najua Watanzania limewakwaza, lakini msijali, hii ni biashara. Wenzetu wamewahi wameweka mzigo, basi na sisi tutaangalia tuweke mzigo wapi, lakini ni mambo ambayo tunayaona na tunatambua kwamba ni muhimu tuyafanye, kwa sababu kwa kweli kama unavyosema, sisi tuna vitu vingi sana vya kuvitangaza kwenye nchi yetu.
Wameweka mawe. Sana sana sana.
Sana.
Na tunawashukuru sana Simba. Simba hata kwenye michuano ya mabingwa mwaka jana walivaa Visit Tanzania.
Yeah, sure.
It was very nice. Sasa tunataka tuende zaidi hapo. Wadau wenzetu wamefanya, tutafanya zaidi, tuone namna gani tutapata faida zaidi.
Speaking of Simba, ndio timu ambayo imeleta michuano hii hapa. Ukiachana na serikali kuvutia pia vilabu kutokana na swala zima la amani, uwekezaji na vitu kama hivyo, lakini pia tumeona klabu ya Simba ikiwa inafanya vizuri back to back kwenye CAF Champions League, ubora wao ule pale, lakini pia hype ya mashabiki iliyoko pia vacuum yao katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba ile pale leo, kuna watu utakuta wanabeza kutokana na utani wa jadi na vitu kama hivyo, lakini ninyi mnatazama kwa ukubwa gani Simba?
Utani wa watu wache uendelee, lakini mimi kama msimamizi wa sekta, mimi nawapongeza Simba, nawapongeza Yanga, nawapongeza Azam, Singida Big Star na timu zote ambazo ziko ligi kuu zinafanya uwekezaji.
Yeah.
Mpira sio maneno, mpira mzigo.
Chapa.
Kwa hiyo Simba watu wameweka mzigo, Yanga watu wameweka mzigo, Azam watu wameweka mzigo, Simba, Singida hali kadhalika, na kwenye timu zote EF nani nani kote imewekwa pesa. Kwa hiyo mimi nataka kuwapongeza wote wanaowekeza kwenye timu zetu, kwa sababu hapo ndipo tunapojenga mpira wetu, tunapojenga michezo yetu. Wafanye uwekezaji huo kwenye timu zote za ligi kuu, waende kwenye timu za ligi daraja la kwanza kwenye viwango tofauti mpaka chini kabisa. Siku zote mimi nimesema tangu nikiwa msemaji mkuu wa serikali kwamba tunafurahia uwekezaji uliofanyika kwa hizi timu zinashindana kila siku, ni Yanga Simba bingwa, Yanga Simba, Yanga Simba.
Yes.
Tutafurahi siku nyingine atokee mtu azi challenge, lakini zinahitaji uwekezaji.
Yeah.
Kwa hiyo watu wawekeze, sio lazima uende Yanga Simba, Yanga Simba, Yanga Simba. Unaweza kwenda kwenye timu zingine huko chini, na kuna michezo mingine, kuna riadha, kuna ngumi, kuna nini. Michezo iko mingi, twende tukadhamini wana michezo wetu wapande, wafanye vizuri, nchi yetu ipate sifa.
Yeah.
Haya ni mambo yanawezekana. Kwa hiyo mimi nawapongeza. Na kwa kweli Simba kesho wanakwenda kucheza, Simba iko bora sana. Hapa naongea na wewe, nadhani nakuachia kama dakika mbili na wahi kwenda kuangalia mazoezi ya mwisho ya Simba.
Yes.
Ili tuambie wachezaji kesho tunaingia vitani, tunakwenda kutetea nchi yetu.
Wow.
Sawa sawa. Na pengine ili ni swali ambalo tunaweza tukaongelea kidogo nje ya Simba. Tumeona juzi ulikuwa Dodoma katika kuangalia ule uwanja wa Arena, leo unaendelea na ukasema umefika 12%.
Recreation Center, uwanja wa mapumziko na michezo, kupumzikia na vitu vya sports, michezo na kupumzika.
Ndio. Mashindano mengi yamekuwa yakifanyika Dar es Salaam. Pengine tutegemee baada ya uwanja wa Dodoma kukamilika na mashindano yatafanyika Dodoma.
Sasa ule tunaojenga pale sio wa mashindano, ni kwa ajili ya kupumzika na michezo, mazoezi, sababu ni Sports and Recreation Center, ni sehemu ya kupumzikia na una vitu vingi, mabwawa, sehemu za kupumzika tu, bembea za watoto
Ndio.
Relax.
na nini, kurelax, ni sehemu ya kupumzikia.
Wow.
Tunajenga Dar es Salaam, tunajenga na Dodoma, tutakwenda miji mingine baadaye, lakini Dodoma tutajenga stadium, uwanja wa watu 30,000.
Ndio.
Yaani achana na ile Jamhuri, tunajenga uwanja mwingine mpya hapo hapo jirani na Recreation Center ya watu 30,000.
Ndio.
Kwa hiyo tukishajenga ule uwanja, hata kwa sasa hivi hata mashindano yanaweza kufanyika, kwa sababu Jamhuri sio kwamba ni uwanja ambao umeshindikana, hapana, ni uwanja unachezwa na serikali iko Dodoma.
Na tukiangalia serikali ipo Dodoma.
Kwa hiyo tukishafanya hivyo tutapeleka mechi zitakwenda zitachezwa Dodoma, tutakuwa na uwanja mpya, tutakuwa na uwanja wa Dodoma, tutakuwa na Jamhuri Stadium. Tutakuwa na viwanja viwili. Hizo recreation center labda mazoezi tu na nini, watu kufanya mazoezi. Na ukweli iko 12%. Tumemwambia mkandarasi tunataka aende haraka kwa sababu viwanja hizi recreation center iliyoko Dar es Salaam na Dodoma zinatakiwa zikamilike ndani ya miezi 24. Mpaka sasa imeshapita miezi 5. Kwa hiyo tumemwambia ile awamu ya kwanza anatakiwa amalize Machi mwakani au amekamilisha, ili twende awamu ya pili tunamaliza baada ya miezi 6 mwezi Disemba, mwezi Septemba mwakani, alafu baada ya miezi tena mwezi Machi mwaka 2024 watukabidhi recreation center zetu ya Dar es Salaam na Dodoma, watu waanze kufanya vitu.
Ndio, ndio.
Sawa. Kesho mageti yanafunguliwa saa 5 kwa taarifa ambazo nimezipata, lakini hali ya usimamizi kwa upande wa ulinzi na vitu kama hivyo ukoje kutokana na namna ya uingiaji uwanjani pale?
Tumejipanga vizuri. Kwanza kesho watu hawatakuja kunyang'anyana pale kwenye sehemu ya kuingilia. Kwa tumeweka vituo, kuna vituo vya kabla ya pale, viongozi wetu, askari wetu watakuwa wanahakikisha hali ya usalama imekaa vizuri, lakini tumefanya kazi kubwa sana ya kutengeneza mifumo pale isisumbue. Kwa kesho hakuna usumbufu wa mifumo, watu wataingia very smooth, hatutegemei kutokea lamsha yoyote kwa sababu watu watasimamiwa kuanzia mbali huko wanapokuja, wataingia pale taratibu, wataingia ndani, wataangalia mechi, watatoka vizuri kabisa. Hali kadhalika tarehe 22 Esperance na TP Mazembe watakapokuwa wanachapana hapo, tumeweka utaratibu, watu watakuwa very smooth, watu wasio na wasiwasi.
Yeah. Sawa, na la mwisho kabisa, kuna vitu gani vivutio ukiachana na show ambazo pengine wasanii wengine hamkuweka wazi? Tumeona ni Alikiba tuko hapa Tanzania, lakini shughuli kama ile tutaraji pengine tungeona watu wakubwa, wasanii wakubwa kama ambavyo AFCON huwa inakuwa inazinduliwa, World Cup inapozinduliwa na vitu kama hivyo.
Alikiba msanii mkubwa sana.
Sawa, mmoja ndio ndio
Hii ni ligi ya Afrika. Kwa Alikiba msanii mkubwa. Ukizungumza wasanii wakubwa watatu Tanzania, Alikiba yumo.
King.
Ndio, ndio.
King mwenyewe na ana bonge la surprise kesho.
King himself. Wow.
Kwa hiyo Watanzania wakae mkao wa kula, ana bonge moja la surprise kesho. Na sisi tunatengeneza, tunaiangalia hiki mkakati zaidi. Apige bonge la show, hata siku nyingine tukienda sehemu nyingine huko, hawa wenyewe kafu waseme kuna yule msanii wa Tanzania tunamtaka. Kesho tunataka Benjamin Mkapa ilipuke kesho.
Kwa hiyo Alikiba
Ila mheshimiwa anaonekana ni kama vile yani yupo nguvu sana na Simba.
ana energy ya kutosha.
Mheshimiwa, upo Simba wewe?
Mimi Simba Yanga. Sasa na hiyo ndio changamoto unayoipata. Watu wa Simba wanasema huyu Yanga huyu. Watu wa Yanga wanasema huyu Simba. Sasa mimi maji maji.
Lakini ulishawahi kudeclare kwamba wewe ni Simba.
Hapana, sijawahi. Nimedeclare maji maji. Na hata leo hapa narudia mimi maji maji.
Na kweli
Maji maji.
Kabisa.
wewe umewahi kusema kama ni Simba?
Maji Maji Sports Club.
Jana ulitinga jezi ya Simba.
Anavaa no, lakini sio Yanga tu, sio Simba tu. Kipindi cha Yanga anavaa vizuri, alikuwa anavaa jezi za Yanga akiwa anakimbiza begi la mamba, pochi
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Yeah.
la mamba.
Wow.
Kwa sababu mimi nilikuwa msemaji mkuu wa serikali, sasa hivi katibu mkuu.
Alikuwa anavaa Yanga.
Ndio.
Leo tuna tukio la kitaifa. Ili tukio la kesho ni la kitaifa. Kwa kesho leo tuna support Simba. Ni bahati mbaya hapa sasa ningekuwa nimeshavaa jana, niwape siri.
Ndio, ndio.
Jana nimetoka kule na Ahmed Ally Mbagala kuhamasisha kidebe kile cha wapenzi wa Simba.
Ndio.
Sasa nikataka kuingia mle, watu wa FL wakasema, "Ah, bwana umevaa jezi ya Simba, hebu sogea bwana." Kwa hiyo ikabidi nirudi kwenye gari kubadilisha shati.
Oh my God.
Ndio.
Kwa leo ndio maana unakuta, lakini vinginevyo hapa ilikuwa huu ni msimu wa Simba. Tunakwenda mpaka kesho tunapiga kisimba Simba.
Tunapiga kisimba
Hivi
Watakapokuja Yanga kucheza na wao, watakapokuja Yanga ndio tunapiga tena, tunapiga nini?
kwa energy kubwa kabisa.
Kiyanga Yanga.
Ukiniibia siri pengine kwenye kile kibunda cha mama ambacho kinatembea, umesema sasa hivi atatoa milioni 10 kama Simba watashinda. Pengine itakuwa inaendelea kwa mechi ambazo zitakuwa zinaendelea.
Wakifuzu tunaongeza. Ila tunaongeza ngapi sisemi leo.
kwa hiyo ni fichwa hiyo.
Hii ni exclusive.
Kwamba wakiendelea mnaongeza.
Lakini tunaongeza ngapi nitasema siku nyingine.
Sawa sawa. Pengine una lipi la kuambia cha mwisho mashabiki wa Simba pamoja na Watanzania?
Nashukuru sana. Mashabiki wa Simba na Watanzania wote wapenzi wa soka, tupige dua. Ni muhimu sana kushinda mechi ya kesho. Tukishinda mechi ya kesho tunakuwa na uhakika wa kumrejesha Simba tena hapa.
Yeah.
Kwa sababu lazima tushinde kesho, tukashinde na kwao Jumanne.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna kazi kidogo. Tupige dua, tutakaokuwa uwanjani tuwashangilie Simba, sisi tuwe wachezaji namba 12 mwanzo mwisho. Tuwashangilie kweli kweli Simba wafanye vizuri. Wakifanya vizuri hapa, hata kule kwao wanaweza kufanya vizuri. Baada ya hapo tutakwenda hatua inayofuata. Ambayo itakuwa ni kitu tutakuwa tuna uhakika wa kuleta tena mechi nyingine hapa nyumbani,
Yeah.
Kabisa.
ambayo itakuwa ni jambo zuri sana. Otherwise nawashukuru sana na nyinyi, nawapongeza AFM. Nimeshiriki kwenye kipindi chenu nikiwa Dodoma.
Tunashukuru sana.
Nafurahi leo nimekuja mko hapa Dar es Salaam.
Karibu sana.
Big up sana. Mimi mwandishi wa habari mwenzenu, niko Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini I'm still a journalist.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. I love this kind of investment. Endeleeni kufanya hivi, nampongeza sana mkurugenzi wenu na nyie mnaofanya utangazaji safi kabisa.
Na sisi tukupe maua yako. Kusema ukweli, wewe ukipigiwa simu hata saa 8 usiku unapokea, lakini pia unajali sana waandishi wa habari.
Mpaka usiku.
Waandishi wa habari tuna jambo letu tunakuja kuzungumza na wewe.
Ndio.
Kwa hiyo tunafurahi sana wewe pia kupewa hii wizara sasa hivi, kwa sababu tunakufikia kwa karibu kuja kuongea na wewe mambo yetu ya msingi.
Karibu, karibuni. Karibu. Hamna shaka, karibu sana.
Kuna video nilimuona mheshimiwa anasema tunafanya mpaka usiku.
Mpaka usiku.
Anakimbia.
Asanteni sana.
Tuseme asante sana mheshimiwa.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante. Huyo alikuwa ni Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Gerson Msigwa. Tutegemea akitoka hapa anaenda kupiga kitu cha Red Simba.
Kabisa. Na jioni nakwenda kucheza mpira pale Jakaya Kikwete Youth Park.
Ndio, ndio.
Mimi nacheza mpira mpaka leo. Wewe unacheza?
Naona danada zako mie unapiga, mimi nadondosha 50. Sasa hivi nime kidogo nakaa sana ofisini.
Asante sana.
Asante sana mheshimiwa. Okay, niseme asante sana and please guys, let me see you next time. Bye bye.